Brother, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Mzuka mwingi.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Nimekutana na Mwijaku bwana.
Nimekutana na DC hapa.
Alikuwa ashakupa mke ndugu yangu.
Kubwa amekiri kwa kinywa chake kwamba amekoma na ndio ilikuwa lengo letu hilo. Mwijaku huenda alikuwa anafanya fanya mzaha, anafanya fanya utani, mambo yake ya entertainment yuko na nini, lakini nataka tumuonyeshe kuna vitu sio vya kuviletea mzaha. Kitu kama Yanga sio kitu cha kuamka tu huko unakuja kifanyia utani. Tulitaka tumkomeshe na amekoma.
Okay.
Amekoma na amesema mbele yenu kwamba hatarudia tena, hatarudia tena kuitania Yanga kwenye mambo hayo ya mke. Kuna utani wetu sisi watu wa mpira tuko nao. Sababu Mwijaku amekuja kichwa kichwa huku, tukataka tupite naye mke wake.
Okay. Ndugu yangu alikuwa serious, magari nini alikuwa tayari mpaka wazee wakasema, "Ah, tulia bwana."
Hamna, ilikuwa gia tu ya kumpanikisha na alipaniki. Unajua Mwijaku aliacha gari hapa. Akatoka na pikipiki anakimbia, anipigia, bana usiende, bana usiende. Naambia anakaribia darajani hapa anataka nivuke.
Okay. Sawa, ile unasema mmetoa kama fundisho au onyo kwa watu wengine. Kuna watu huwa wanabeti vitu vikubwa kuliko ile ambalo Mwijaku alifanya.
Kuna watu wanabeti vitu vikubwa zaidi, vikubwa zaidi, yes. Lakini naamini Simba na Yanga ni utani wa jadi. Tunatakiwa tutaniane. Kama unafanya utani basi watu wanaweza hadi kuamini Simba ikifungwa labda ninyolewe nywele, vitu vya kawaida kabisa. Bwana mimi nipakwe majivu, sijui nipakwe mkaa, ni vitu vya kawaida. Ukifanya utani ukivuka mipaka zaidi ya pale ndio tunataka tukuweke kwenye mstari. Bwana huku usifike, ishia hapa. Kwa hiyo naamini tumekuwa na tukio zuri na mwenyewe ameenjoy. Alianza kama utani, baadaye akaona mama amechangamka kama tarumbeta vigoma nini, akaona kwa hiyo naye naamini kwenye pati yake amejifunza naye.
Okay. Ulimchangamsha ndugu yangu.
Alichangamka kweli.
Ndugu yangu kapiga kanzu, gari ikawekwa jina la mtoto.
Hizo gari zipo kama 20 pale, tukawa tuko tayari kuondoka sisi.
Okay. Hivi alikuwa umeoa?
Hapana, sijaoa bado.
Okay. Sasa nataka uoe ndugu yangu.
Bado sijapata mtu sahihi shekhe. Mimi na mwaka mmoja na nusu sasa hivi sina mahusiano kabisa. Sina mwaka mmoja na nusu mimi sina.
Mwaka moja na nusu?
Halima alikutana naye tu pale kwenye show shekhe. Wala hata simjui anatokea wapi mimi. Na hilo jina la Halima nilimpa mimi.
Okay. Okay.
Wala sio jina lake. Hilo Halima nilitoa mimi, wala sio jina lake shekhe. Nilikutana naye pale kama twende tukaenjoy ndani.
Yule wa Arusha Royce Right.
Yule alikuja kwa ajili ya challenge. Challenge imeisha, ameendelea na maisha yake. Mimi na mwaka mmoja na nusu sina kabisa mambo mahusiano.
Okay.
Nimewekeza muda wangu na mahusiano yangu na maisha.
Okay. Sasa kwa mtoto wa kiume ukisema kuwa haupo kwenye mahusiano kwa mwaka mmoja na nusu ni mwingi sana, unajua. Wewe haja zako unazimalizaje?
Sheikh, unaona sasa? Usiseme haja hiyo ni zinaa na kwenye Qur'an imekatazwa. Yaani huwezi kutengeneza excuse kwamba huwezi ukaa mwenyewe kwa sababu eti una haja. Hiyo ni kitu ambacho ni zinaa na imekatazwa kwa mujibu wa vitabu vya dini. Vyote ni uchafu. Kwa hiyo mnatakiwa ukae. Yaani isionekane kwamba usipofanya kitu cha unatakiwa usifanye. Kwa sababu ni kitu baya, ni zina na tunatakiwa tukae muda mrefu. Yaani kila mtu aingie kwenye ndoa akiwa na clean sheet.
Okay.
Kila mtu aingie kwenye ndoa akiwa na clean sheet.
Okay.
Mwanamke ana clean sheet, mwanamume ana kwenye ndoa yani dhofu yani wewe ushajulikana kote. Una post picha yako ya ndoa, mwanamke kule anaweza akasema kwenye kitovu kwa chini, sababu gani yani? Tafuta clean sheet ili umheshimishe mkeo, umheshimishe mmeo.
Okay. Na clean sheet unaijuaje sasa?
Kwa mwanaume, kwa mwanamke za clean sheet rahisi kujulikana.
Kwa mwanamke?
Sheikh Swali unauliza mbona kama mgeni wewe? Mwanamke clean sheet rahisi sana kujua. Kwa mwanaume sasa ni ngumu, lakini ni utapima tu kasi yake. Utaona tu huyu hana haya mambo haya.
Sawa. Kwenye ukurasa wako wa Instagram nadhani mapema ya leo umepost interview ya mrembo Nana Dolls na Nana.
Nani yule? Okay. Ndo Nana yule.
Haumjui kabisa?
Wallahi mimi nimeona ile video, sisemi kwamba nini, yani nimeona ile video nikapenda yale maneno. Nikasema malaika anapatikana wapi huyu ndugu zangu wale ubwabwa wa Disemba. Mwanamke amezungumza maneno mazito. Unajua muonekano wake na kinywa chake alichozungumza ni vitu viwili tofauti. Kwa pale kuna message nyingi sana nimeziwasilisha. Sometimes unaweza ukajaji mtu kwa muonekano wake wa nje. Yeye alivyojiweka pale asingefungua kinywa watu wangeanza mdada mjini na nini, lakini alipofungua kinywa ameonyesha kwamba ni mtu ambaye amelelewa vizuri. Yaani yeye mahusiano hafanyi kama token hivi. Yeye anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya moyo, sio kwa sababu ya kama kitu cha anaridhisha nafsi yake. Yaani anakwenda kwenye relation kwa sababu nafsi yake inataka kuridhika, kampenda mtu fulani. Sasa ile statement ile mimi nimepost sio tu, lakini mimi nataka nionyeshe watu kwamba huyu dada Licha ya vyote tunavyozungumza, kinywa chake kimezungumza maneno mazito na anaweza asiyarudie tena. Kwa hiyo hichi kipande hichi kibakie kiishi.
Okay. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya wanawake wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya pesa, labda kama hivi.
Wako wengi sana. Hizo swali wako wengi kweli kweli yani. Wako wengi sana, magold digger wako wengi mno. Lakini statement ile inawatetea na wengine. Unajua kuna wanawake wengine wapo class tu yani, mwanamke ana biashara zake, amesoma, ana hela zake, alafu ipo class. Sasa akishakuwa class utaona kama huyu slay queen na kwa watu wapo class, yani ipo class tu, yani sio kwamba kwa sababu anapendeza wewe unamchukulia dada wa mjini. Mtu anapendeza kwa sababu maisha zake. Unaona bwana, mtu anafanya kazi zake, anahangaika, anapata hela yake, anajihudumia, anapendeza, anakuwa kwenye class fulani. Sasa shida ya bongo, mshono mwanamke ana class mnamuona kama mdada wa mjini. Kwa hiyo yule amerepresent kauli yake. Mimi simjui kabisa, sijui maisha yake, lakini ile kauli yake ile imerepresent pia na wengine kwamba mdada fulani anaweza akaa yuko hivi, lakini usimuone anaweza akaingia, sababu wanaume ambao tunajaliwa kidogo riski waga tunaamini unaweza kumpata mwanamke kirahisi kwa sababu ya pesa. Na hiyo imeanza kuharibu mahusiano mengi sasa hivi ya kizazi hichi miaka 2000. Watu wanaamini kama una hela huwezi ukapendwa, kama una hela huwezi ukapenda. Kwa hata wanaume wameanza kujipa udhaifu kwa sababu mtu ana kibunda anajipa udhaifu. Ni sahihi kuwa na hela kwa sababu mwanamke anatakiwa umtimizie majukumu yake, lakini kupenda hakuhusishi kibunda. Ndio maana wako watu wenye hela wengi wameshindwa kudumu kwenye mahusiano. Mifano iko mingi sana. Kwa hiyo kuwa na hela ni kwa sababu mwanaume anatakiwa uhudumie familia yako, lakini sio kwamba ndio kigezo cha wewe usipende au mwanamke kwa sababu tu kwamba nini na nini utampata kwa sababu ya hela. Kwa hiyo yule mtafutieni yule, mimi nikimpata na zawadi yake nitampa yule dada.
Unasema?
Nikimpata, kwa sababu mimi huwa simjui. Maana nikasema huyu huenda ni katika wale malaika ambao walisahaulika duniani. Kwa hiyo ni muwai mapema ndugu zangu, Disemba wale ubwabwa. Kwa sababu wewe ukipata mwanamke mwenye daraja lile hutaki kuchelewa shekhi. Pita naye.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mwanamume ana date na yule dada amebarikiwa sana, amtunze.
Okay, that's good. Sawa. Nikuulize hili pia kwa sababu leo umepata nafasi ya kukutana na Mwijaku, tupige naye story hapa hapa kuhusiana na show ambayo alifanya Harmonize, lakini pia sababu ya Diamond kutokuwepo siku ya wana.
Mwijaku anajua kuongelea mziki, hajui mziki. Tofautisheni hivyo vitu viwili. Yaani ni mtu anayejua kuongelea mziki, hajui mziki. Ili useme show hii ni nzuri au mbaya, utakuwa ujue mziki, sio uweze kuongelea mziki.
Okay.
Sasa mtu ambaye anaongelea mziki hawezi kuweka comment ya kuhusu mziki. Hilo achaneni nalo.
Na alifika mbali zaidi akasema kuwa show hii nafasi ambayo Harmonize alisimama pale no, ni Baba Levo alisema nafasi ambayo Harmonize amesimama ilibidi asimame Diamond afanye ile show, ila Diamond kuna pesa alihitaji mkashindwa kumlipa.
Ongo, hawajui kitu. Sisi tuligawa wasanii wetu wote, kila mtu afanye kazi yake. Diamond atambulisha jezi, wewe njoo perform tamasha la wiki wananchi, wewe tokea pale. Kila mtu limgea nafasi yake.
Kamwe, hebu tumzungumzie msemaji wa Vital'O FC. Alisema kwamba lazima anawaua.
Anaongea sana.
Hebu.
Huyo Yanga anaijulia YouTube. Kesho pale Azam ndo atakutana na Yanga halisi. Yanga anaizungumza anayonaona YouTube.
Okay.
Kesho atakutana na Yanga Afrika yenyewe. Niwaambie mijana, sasa hivi anacheza kwenye mtori.
Kwenye mtori.
Hajaziona nyama bado. Akishaziona nyama chini ndo akili itamkaa sawa. Acha aendelee kucheza kwenye mtori. Nyama atazikuta kesho inshallah.
Anacheza kwenye mtori.
Cheza kwenye mtori, nyama bado. Bana, asanteni bwana.
Asante, asante, asante.